Bwana tajiri. Kwema?
Kwema, niko sawa sana,
Uko sawa sawa? Umeenjoy leo? Simba Day umeionaje kulinganisha na misimu mingine ambayo umehudhuria?
iko vizuri.
Hii iko vizuri.
Ndio.
Leo nini cha mno kimekufurahisha?
Timu iko vizuri, imecheza vizuri na tumeshinda, uwanja umejaa, kila kitu imeenea yani. Tulichokuwa tunakihitaji, kila kitu kiko sawa.
Kwenye upande wa wachezaji wapi uliowatizama?
Wachezaji wako vizuri, wote wamecheza.
Nani akakukosha sana siku ya leo? Kakukosha nani zaidi leo?
Wachezaji wote wako vizuri, sio nani. Timu nzima iko vizuri, imeperform vizuri.
Ukiangalia tarehe 16 ipo ya kukutetea. Timu ya kukutetea ipo.
Swala la sikiliza, hawa jamaa zetu, maana unazungumza upande wa pili, si ndio? Upande wa pili wanaishi, sikiliza. Sikiliza. Wao wanaishi kwa fitina. Maisha yao siku zote hawajawahi kufanikiwa zidi ya fitina. Ni wazuri kwenye fitina.
Ndio.
Viongozi wangu wakikaa vizuri kwenye upande wa fitina, hakuna shida. Hawa ni watu wa nje wa uwanja, ni wazuri kwenye fitina
Ila sio kwenye squad.
na hawana kitu chochote. Ndio maana unakuta wanajitutumua sana, kwa sababu moja, wana siri wanayoijua nje ya uwanja, na viongozi kwa sababu hawawekezi nje ya uwanja, wanawekeza kwenye pitch. Kama wakiwekeza nje ya uwanja, hii ni timu ya daraja la pili. Ile ni timu naizungumzia wewe ya daraja la pili, na mimi nakwambia ukweli usiokuwa na mashaka, ni timu ya daraja la pili, ni timu ya daraja la pili, timu la daraja la pili, nje ya fitina, nje ya
Ile. Bana, kila la heri. Fitina.
viongozi wakikaa wakisema, wakasikia hii kwamba tuondoe fitina, timu ya daraja la pili ile,
Naipiga mtakalo.
mbona tunawajua, mbona tunalala nao, tunaamka nao.
Wajua.
Viongozi wenyewe hawataki kushirikisha watu.
Kila la heri.
Asante.
Baba vipi?
Kama kawaida, shwari.
Shwari. Tamasha vipi?
Tamasha limeenda vizuri. Yaani hapa leo ndio tulikuwa tunaweka kichwa, tulikuwa tunakipaga mkongo.
Maandalizi ya kunoa kichwa.
Ndio kichapa kwa mkongo.
Kichwa kipo.
Kichapa kwa mkongo. Na kichapa kwa mkongo na karanga zishaliwa.
Matumizi yake? Matumizi yake?
Waje tu akipige. Sasa kupiga kichwa.
Lini?
Tarehe 16.
Okay, kumbe ni kwa tarehe 16.
Wanasema wanataka kupiga kwenye kichwa. Kichapa kwa mkongo, wao waje.
Lakini kikosi ulivyokiangalia una uwezo wa kwenda kuhakikisha sasa kweli siku hiyo unatamba.
Sasa hivi Simba iko bora kabisa, ina wachezaji wazuri. Simba sasa hivi imetimia. Simba sasa hivi ina viongozi wazuri. Umeelewa? Tarehe 16 mimi nikifungwa na Yanga, basi mimi nasema waandishi wa habari kila mnaponiona mnipige konzi yani.
Huo tuwe mikwenzi.
Yani kama ukiniona tu mwandishi wa habari nipigwa, afu ondoka. Tarehe 16 Yanga akinifunga, wewe ukiniona nigonge.
Na kikosi.
Hii timu sasa hivi usione hivi, ukocha kuna vitu kaficha.
Okay.
Tarehe 10 ndio nikakwambia tushapaka mkongo, waje apige iko kichwa. Sasa nataka kupiga kichwa, waje akipige.
Bana, katikati pale Nabi Kamara umemwona vipi?
Yule bonge la mchezaji hapa. Simba sasa hivi imetimia. Simba ya mwaka huu imetimia. Tarehe 16 tunaanza nao, tunakwenda tarehe 20 huko kwa wanafuata sio nani hao. Nao tunagonga. Safari hii Simba hii kabingwa mpaka finali.
Kwema tu.
Mambo ni aje?
Namshukuru Mungu.
Hongereni.
Asante, lakini tumeona tamasha, tumehitimisha kwa mechi ya Simba dhidi ya Gor Mahia, tumeona wachezaji wetu wapya, tumeona viwango vya wachezaji wametufurahisha kwa kusema ukweli. Kusema ukweli wachezaji, japo kama Gor Mahia ilikuwa sio timu sio timu nzuri, timu ambayo haileti upinzani kwa Simba, na ndio maana ukuona mpira wa ushindani. Lakini ukiangalia, mimi nimevutiwa sana na Doruk. Doruk beki ambaye ametulia sana, amenikumbusha enzi za Pascal Wawa. Anatulia, anapiga pasi ndefu, lakini pia anaingia mvunguni vizuri. Kwa hiyo kwa kusema kweli pale tumepata kitasa ambacho ni sahihi cha kutuwezesha kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo na ukiangalia pale katikati kama Nabi Kamara ulikuwa hujui anacheza namba ngapi. Pembeni yupo, kati yupo, umeona nyuma yupo, ni mchezaji ambaye unamuona kabisa ni wa daraja la juu kabisa. Mimi binafsi nimeridhika na baadhi ya wachezaji wa daraja la juu. Nimeona sasa msimu huu tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana hapa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla.
Licha mtani wako pia kuleta vyuma, unaona nafasi ya nyinyi tena kuwa juu yao?
Sijawaona vizuri wachezaji wao, lakini niliwaona mechi moja walipocheza pale Rwanda. Kuna baadhi ya wachezaji ni wazuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji ni wa kawaida. Kwa hiyo sijaona kama mara hii mtani wetu anaweza kwenda kutupa yani ile homework kubwa sana. Nimeiona ni timu ya Yanga, timu ya kawaida tu. Yani mchezaji bado ni yule yule tu Pacome Zouzoua basi. Waliobaki wote ni daraja la chini kabisa. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi kama mashabiki tunaisupport timu yetu, tunawasupport viongozi wetu. Mimi naamini msimu huu kama viongozi wetu walivyosema, kuna moto ambao utawaka siku za baadaye, na leo tumeuona. Lakini chengine katika mechi ya leo, mimi naamini kweli kama yale tuliokuwa tunasema wale jamaa zetu walikuwa wanahitaji kichwa, basi kichwa leo kimeandaliwa vizuri. Mimi naamini watakutana nacho kichwa tarehe 16, kichwa ambacho hakina nywele, kichwa ambacho kimeandaliwa vizuri, kichwa ambacho kimesimama kabisa. Yani wewe njoo tu kama unahitaji kichwa, kichwa kipo vizuri sana. Yani leo tumekiona kichwa kiko vizuri sana.
Wewe umeandaa kichwa?
Tumeandaa kichwa.
Wewe umefanya maandalizi?
Maandalizi tumefanya kwa sababu mtu anapokuambia anahitaji kichwa, anataka game, lazima kwanza yule ambaye aliyesema amekwambia wewe mwenyewe unasema huyu kajitayarisha vipi. So unakwenda unampa kichwa kimoja na hapo anakwambia bado nahitaji tena kichwa chengine, na hapo wewe mwenyewe ambao uliandaa kichwa umekiandaa vibaya, unasema bana mimi siwezi tena. Kwa hiyo tumeanza jogging kule Coco Beach, umeona tumekula karanga, tumekula nazi, tumekula miogo, na leo hapa tumekuja kukiangalia kile kichwa, je, kinafanya kazi vizuri? Mimi naamini hata kama anataka kichwa mara kwanza, mara pili, mara tatu mpaka mara saba, uwezo huo tunao wa kutoa hivyo vichwa.
Leo umeiona hiyo Simba?
Nimeona Nimeiona yani Simba mzuri sana wa kutoa vichwa mpaka mara saba.
Umeiona hiyo Simba kutoa kichwa?